Karibu katika kipindi pendwa cha UlimwenguWaMapenzi. Mapenzi ni maua, popote huchanua, na vilevile mapenzi husinyaa sehemu yoyote ile. Kwa majina naitwa Salum Msimbe. Siku ya leo nitazungumzia njia kadhaa za kumrudisha mpenzi mliyeachana. Mara nyingi kwenye maisha tunakutana na changamoto nyingi mno kiasi kwamba hutupelekea tukate tamaa na kushindwa kutimiza ndoto zetu. Hata mapenzi pia yamekuwa yana changamoto nyingi mno. Mahusiano ambayo yalikuwa yana malengo yameweza kuvunjika. Wengi tuliokuwa tunawapenda, wengi waliokuwa wanatupenda, wengi waliokuwa wanapendana wameishia katikati kutokana na changamoto za mapenzi. Shujaa yoyote lazima apambane katika vita ili aweze kutoka na ushindi na aweze kuwa ni shujaa ambaye amepambana vitani. Kitu chochote cha kudumu huwezi ukakipata kirahisi rahisi. Lazima upambane na ukipiganie. Hivyo lazima upambanie mahusiano yako na uweze kuwa mfano wa watu wengine. Sasa basi, ungana na mimi niweze kukujua njia za kumrudisha mpenzi uliyeachana naye. Njia ya kwanza, mawasiliano. Mpigie simu alafu kata. Akipokea anaweza akaongea ama asiongee. Muda huo huo mtumie ujumbe wa message kuwa umemkumbuka. Akifikiria umepiga simu kisha kapokea ama hajapokea, kazungumza ama hajazungumza, alafu wewe hujazungumza kitu chochote kile, hii itamfanya aweze kukukumbuka. Akisoma ujumbe umemwandikia nimekukumbuka, hii itamfanya aanze kukufikiria taratibu. Sasa basi, unachukua nafasi ya kuanza kumjali kupitia mawasiliano. Hakikisha asubuhi unamjulia hali, mchana na usiku pia. Hakikisha asubuhi unamuuliza kama amekula, amesali. Mchana pia unamuuliza amekula. Usiku pia unamuuliza amekula, amesali, ameoga, amebrush meno, na unampa pole ya majukumu. Hii utamfanya aanze kuja kwako taratibu na kuanza kuusogeza urafiki ama mahusiano yaanze kuwa taratibu. Mjali, chukua muda mwingi uweze kuwa unamtafuta mara kwa mara, unamtumia message, unampigia simu. Hii itamfanya aanze kukufikiria taratibu taratibu. Njia ya pili, kitu ambacho unachotakiwa uweze kukifanya, badili tabia ili aweze kukuona mpya. Kama ulikuwa ni mwongeaji, basi kuwa mkimya. Kama ulikuwa ni mtu ambaye anakwambia usifanye kitu fulani alafu msikilize, kuwa mpole, msikilize. Kama ulikuwa ni mtu ambaye unapenda labda kuvaa mavazi fulani labda ya kiuni au sio ya kiuni, akawa anakuweka katika mwonekano mzuri wa kuvaa mavazi ambayo kila mtu akikutazama atakuwa anafurahia, msikilize, change tabia, badilika, kuwa mpole, msikilize. Kama ulikuwa ni mtu wa kususasusa, acha. Kama ulikuwa ni mtu ambaye uko serious, kuwa TV yake, kuwa kichekesho chake, mfurahishe, akuone wewe umekuwa wa tofauti, akuone mpya. Mfanye afurahi pindi unapokutana naye.
Mfanye afurahi pindi unapozungumza naye. Hii itamfanya hawezi kukuona wewe ni mpya. Njia ya tatu, kumtoa out. Hii itafanya uweze kumsogeza na kumrudisha ndege tunduni kwa urahisi mno. Mpeleke zile sehemu ambazo mlizokuwa mnaenda. Kama mlikuwa mna utaratibu wa kwenda kula ice cream sehemu, mpeleke. Kama mlikuwa mna utaratibu wa kwenda sehemu kula madafu, mpeleke. Kama mlikuwa mna utaratibu wa kwenda sehemu kula chipsi, miogo, mpeleke. Kama mnaenda swimming, mpeleke. Mfanyie surprise ndogo ndogo za hapa na pale. Mara umemletea pipi, mara umemletea mdoli, mara umemwandikia kikaratasi unampenda. Hii itamfanya haweze kusahau. Hii itamfanya haweze kukuona umekuwa bora na ni wa tofauti. Mnunulie zawadi ambazo hukuwahi kumpa. Mnunulie vitu vizuri vile ambavyo anavyovipenda. Kisha tafuta sehemu nzuri ambayo utaweza kukaa naye na ukamnunulia zawadi nzuri tu. Aidha unaweza ukamnunulia sidiria kama ni mwanamke. Kama ni mwanaume unaweza ukamnunulia singlendi ama unaweza ukamnunulia nguo ya ndani. Mpe, mwambie maneno matamu na kisha muombe msamaha pale ulipokosea. Hii itasaidia kuweza kurudisha mahusiano yenu na kuanza kuupanga upya na kurekebisha yale yaliyokwisha kupita. Waswahili wanasema duniani wawili wawili, na hata ndege angani wanapaa wakiwa wawili. Na ndio maana kuna huu usemi unasema kila ndege atatua katika mti aupendao. Hivyo basi nimeweza kukujuza njia ya kumrudisha mpenzi aliyekuacha. Baadhi ya sababu tatu hizo ambazo nimekupa, zitumie, zitakusaidia na we mwenye matokeo utayaona. Zingatia sana usikivu, utulivu na kuwa mpole. Kwa majina naitwa Salum Msimbe. Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele hapo ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi vyangu vinavyoendelea. Nawapenda sana, asanteni.